هذا علي، هذا القسيم، هذا السراج.
Matatizo haya tuliyokuwa nayo, twendeni tukamnyenyekee Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa kusoma dua al-iftitah, kwa kusoma maneno chungu mzima, kwa kufanya mustahabati sunna ambazo zinapatikana katika mwezi huu, na kuzihifadhi ndimi zetu, kuhakikisha ndimi zetu zinazungumza yale anayeyataka Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ndio tupate faida ya mwezi mtukufu wa Ramadhan na maombi yetu yaweze kukubaliwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kama alivyosema al-Imamu Jaafar as-Sadiq salawatullahi wasalamuhu alayhi aliposema, inna siyama laysa min at-ta'ami wash-sharabi wahda fa idha sumtum fahfadhu alsinatakum waghaddu absarakum wala tanaza'u wala tahasadu. Maneno mazuri matamu ya al-Imam Jaafar as-Sadiq alayhi salam akisema, hakika funga ya mwezi mtukufu wa Ramadhani si kujizuia tu na kula, si kujizuia tu na kula na kunywa peke yake, bali mtakapofunga hifadhini ndimi zenu, maneno yako yamtaje Bwana Mtume, yamswalie Bwana Mtume. Uwe ulimi wako ni katika dhikrullah, katika kumtaja Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumswalia Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi, na kuwataja ahlu bait Rasulillah, na kumtaja al-Imam al-Hujjatul Muntadhar ajjala Allahu ta'ala farajahu sharif. Ulimi wako fahfadhu alsinatakum, ulimi ambao unamtaja Mwenyezi Mungu, ulimi ambao unamswalia Bwana Mtume, ulimi ambao unawataja ahlu bait Rasulillah, unakuwa ni ulimi mtamu, ulimi ambao unamnyenyekea Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na vile vile mnainamisha vichwa vyenu, na kisha anasema wala tanazau wala tahasadu, wala msiwe na mizozo, msiwe na makelele. Ni fursa, shahru Ramadhani ni fursa. Mmeitwa katika mada, mmeitwa katika meza, katika ugeni wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo msiwe na mzozo katika mwezi huu mtukufu wa Ramadhani, na wala msiwe na mioyo iliyokuwa mibaya. Nendeni mkiwa ni wasafi kabisa kwa Mwenyezi Mungu, na mzipeleke haja zenu, zibebeni haja zenu, zipelekeni kwa Mwenyezi Mungu mkiwa na maneno mazuri, mkiwa na maelewano, mkiwa na upendo, kama anavyosema katika dua al-iftitah, mawdhi'u hajati talibin mu'tamadil mu'minin, mawdhi'u hajati talibin, chukueni haja zenu, chukueni matatizo yenu, chukueni maradhi ya korona, yabebeni yote, yapelekeni kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Bebeni matatizo yenu ya kiuchumi, bebeni matatizo yenu ya kutokupatikana kwa ajira na matatizo mengine yote ambayo kila mmoja wetu mwenyewe anaweza kayapima na kuyangalia katika kichwa chake. Tuyabebe matatizo yote hayo, tuyapeleke maudhi wa hajati talibin mu'tamadil mu'minin, ndiyo mtegemewa wa waumini.
هذا علي، هذا القسيم، هذا السراج.